Na mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tuzungumze michezo na hii tu mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutua kule South Africa Durban kwa ajili ya mchezo ambao wa marudiano dhidi ya Stellenbosch. Niko sambamba na Alex Ngereza hapa tuzungumze yale ambayo yanajiri kule, lakini pia mtazamo wake kuelekea mchezo huo, anaiona nafasi ya Stellenbosch ama Simba Sports Club kwenda kupita na kuingia finali. Bwana kwewe, mambo yanakwenda?
Na niko vizuri. Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Vipi kitambo tunaye?
Of course muda mrefu kidogo. Nadhani kama mwezi na kitu hivi au miezi miwili. Ni muda mrefu kidogo. Lakini tupo.
Bwana, Simba Sports Club tayari wametua katika ardhi ya kule South Africa na kinakopigwa ni kule Durban. Tuzungumze, tuanzie hapo kwanza, mtazamo wako kutoka kwa klabu ya Simba Sports Club, unaiona ni timu ya namna gani, pengine hasa kwenye kuelekea michuano hiyo, wana uwezo wa kwenda kufuzu mpaka kuingia finali?
Simba ni timu nzuri lakini haijawa timu bora.
Timu nzuri?
Lakini haijawa timu bora.
Kwa nini?
Kwanza uzuri wa timu ni kucheza vizuri. Na Simba inacheza vizuri, ndio maana nimesema ni timu nzuri, lakini sio timu bora kwa sababu bado haipati matokeo ambayo wanatakiwa kuyapata kwenye michezo ambayo inaweza kwenda kuamua hatma yao kwenye mashindano fulani. Yaani kuna zile mechi kwenye ligi yoyote ile duniani, zipo mechi ambazo ukicheza zinaweza kudecide kwamba unakuwa bingwa ama hauwezi kuwa bingwa. Lakini kuna mechi ukicheza zinaweza kudecide nafasi yako pia kwenye msimamo. Sasa Simba bado kwenye zile mechi ambazo zinaweza kudecide position yao mwishoni mwa msimu au nini wapate mwishoni mwa msimu, wameshindwa kuzicheza kwa ubora unaotakiwa. Yaani ile quality ya kucheza zile mechi kidogo imekuwa ni ngumu sana. Sasa hivi Simba anaenda kucheza South Africa, lakini mechi iliyopita alishinda bao 1 dhidi ya Stellenbosch, ambao ndio bao ambao wanaamini kwamba linaweza kwenda kuwavusha kwenda hatua inayofuata.
Na mechi ilikuwa ina matazamio makubwa sana.
Yes, na kwenye mchezo ambao walicheza walipoteza nafasi zaidi ya 4 za wazi kabisa wao wenyewe. Sasa hakuna timu bora ambayo inaweza kupoteza nafasi 4 za wazi kwenye mchezo mmoja. Hakuna timu bora ya hivyo.
Kwa hiyo ubora ndio unapopungua Simba.
Hapo ndio ubora wa Simba unapopungua. Yaani timu yoyote bora ni kumaliza kwenye zile mechi ambazo unapaswa kumaliza, maliza kabisa. Unaiona mfano Young Africans. Wakutana na timu ambayo ni dhaifu, wanaipiga magoli ya kutosha kwa sababu quality yao ni ya juu. Sasa Simba wanacheza vizuri lakini bado haijawa timu bora uwanjani kwa sababu sehemu ambayo inapaswa kumaliza mechi hawana uwezo wa kumaliza mechi. Hata mechi yao dhidi ya Al Masry ni mechi ambayo wamefuzu tu kwa bahati tu hiyo basi, kwa sababu Al Masry pia nao walikuwa waoga sana. Lakini pia ni mechi ambayo mechi ya kwanza Simba ilipoteza nafasi nyingi, mechi ya pili Simba pia ilipoteza nafasi nyingi. Bado kwenye zile mechi zote mbili, Kamara ndo amewasaidia Simba kwenda hatua ya nusu finali. Isingekuwa Kamara kwa golikipa mzuri, maanake Simba asingeweza kufuzu kwenda hatua inayofuata kutokana na makosa mengi ambayo walikuwa wanayafanya kwenye eneo lao la ushambuliaji. Na ndio makosa hayo hayo pia waliyafanya kwenye mchezo wa juzi.
Na bado walikosa magoli mengi.
Yes, na ndio makosa hayo ambayo wamefanya kwenye mchezo wa juzi. Kwa hiyo Simba kwangu bado haijawa timu bora, lakini ni timu ambayo ina uwezo wa kushindana dhidi ya mpinzani yoyote. Kwa maana ule ushindani unaweza kuutoa, lakini kuhusu kushinda mechi bado kwenye zile mechi ambazo zina intensity ya juu, unahitaji kutumia nguvu ya ziada au kutumia ubora wa mchezaji wako mmoja mmoja kupata matokeo ya ushindi, kidogo imekuwa ikiwasumbua Simba, na ndio maana unaona bado wanapata shida. Walipata nafasi ya kuongoza ligi kwenye ligi ya Tanzania kwa muda kidogo, lakini unaona sasa hivi Yanga ndio anaongoza. Ina maana wao pia kama ungekuwa wana huo ubora wa juu kama ambavyo nilikuwa nazungumza mifano iliyopita, manake Simba bado wangeendelea kubaki kuwa juu pale juu, lakini sasa hivi wanashindwa kuwa juu kwa sababu zipo mechi ambazo wanapaswa kumaliza mechi, lakini quality yao inashindwa kuamua hizo mechi kuzimaliza katika nyakati ambazo wanatakiwa kuzimaliza mechi.
Umezungumza kuhusiana na ubora wa Simba, manake timu nzuri haina ubora. Tunazungumzia sasa kwenye ubora. Ubora huo ambao hawana Simba kuelekea kwenye mchezo wao sasa wa marudiano dhidi ya Stellenbosch, unauona pengine Simba anakwenda kujipapatua ama bado itabaki kuwa vile vile?
Kama Simba watafanikiwa kufuzu kwenda fainali, ni bahati ambao watakuwa nayo, lakini siwezi kusema kwamba ni watu ambao wana ile quality ya kuwafanya wafuzu kirahisi zaidi. Hii ni mechi ngumu sana kwa Simba. Na kwa nini nasema ni bahati kama wakifuzu kwenda fainali? Ni kwa sababu wana timu ambayo makosa yake ni yale yale ya kila siku. Ni yale yale ya kila siku. Tangu mechi ya kwanza ya Simba Shida ya Simba ni kuto kumaliza, kuto kutumia vizuri nafasi ambazo wanatengeneza. Ndio shida yao ya miaka ya siku zote. Na ndio shida ambayo pia alikuwa nao kwenye mchezo wa juzi. Kwa hiyo ndio shida pia ambayo atakuwa nao kwenye mchezo unaofuata.
Kwa hiyo unategemea mwalimu hayo makosa hayaoni.
Mwalimu anayaona, lakini wachezaji wake viwango vyao ni vidogo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya cha ziada ili wale wachezaji wampe kitu kizuri. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wanao, ule ndio mwisho wao. Yaani kile ndio ule ndio ubora wao wa mwisho. Maanake Simba inahitaji kupata maingizo mapya ya wachezaji wengine ambao watakuwa ni bora zaidi ya wale ambao wapo. Yes, yani ukiona timu inafanya makosa mara ya kwanza yale yale, mara ya pili yale yale, mara tatu yale yale, mara ya nne yale yale. Maanake huo ndio udhaifu wa hao wachezaji.
Wanasimba wanaamini kwamba kwa mfano Jean Charles Ahoua amekuwa akikosa nafasi nyingi, ndio tukimzungumzia kutokea hata mechi toka ya Constantine, toka Simba hawajafuzu hata kuingia hapa ambapo tunasema wapo sasa. Wanaamini ni uchoyo ndio unafanya washindwe kupata matokeo.
Siamini kwamba ni uchoyo, nadhani kwa sababu pia watu wanavyotazama mechi ujue tunatofautiana kwenye lile jicho la kutazama. Wachezaji wengi wa Simba mbele hawana organization nzuri ya namna ya kusaidiana kutengeneza nafasi za magoli. Na ndio maana mara nyingi unaona wanakimbia kimbia tu hovyo. Yaani hakuna ile chain ya timu kwamba pasi itapigwa hapa, itatoka hapa, itapigwa pale, huyo ataposition pale, atapokea mpira pale. Yaani Simba wanarukaruka kwenye eneo la mbele kwa sababu hawajawa na huo muunganiko ambao unaweza kuwafanya wale wachezaji wote waweze kutumia ubora wa timu kimbinu waweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Na ndio maana kuna muda unamwona kama Elie Mpanzu anatumika sana, kuna muda unamwona kama Kibu Denis anatumika sana, kuna muda unamwona Jean Charles anatumika sana. Kwa hiyo hawa kule mbele kwenye eneo la ushambuliaji la Simba wanaonekana kuwa wanarukaruka tu kwa sababu bado hawajawa na ule muunganiko wa kitimu ya namna ya kucheza vizuri kimbinu ili mweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Na kinachochangia washinde kufanya hivyo ni kwa sababu quality yao ya kwenye eneo la ushambuliaji ni ndogo, haiendani na mahitaji ya Simba kwa wakati huo. Kwa mfano mtu anasema Jean Charles Ahoua ni mchezaji mchoyo. Kwenye michuano ya CAF Confederation msimu huu, Jean Charles ndio mchezaji ambaye ametengeneza nafasi nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Nafasi 27. Yaani hakuna mchezaji barani Afrika kwenye kombe la shirikisho ambaye ametengeneza nafasi nyingi kama Jean Charles. Sasa unasemaje ni mchoyo?
Kwa hiyo Jean Charles Ahoua sio mchoyo bali ni nani?
Bali wachezaji wenzake ndio wanashindwa kujiposition vizuri wapokee mipira ya Jean Charles. Na ndio maana anaonekana ni mchoyo kwa sababu mipira yake ipiga inapotea. Sasa ameshagundua hicho kitu, kwa hiyo kuna muda inabidi alazimishe mwenyewe shambulizi likamilike, kwa sababu anajua akitoa pasi atapoteza. Kwenye kikosi cha Simba, Jean Charles kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ndio mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Amehusika kwenye mabao 5, amefunga 3, ameasisti 2. Anayemfuata ni Kibu Denis ambaye ana mabao 4, ambao bao lake la 4 unajumlisha mpaka bao la hatua za awali za playoff ile kufuzu kwenda makundi dhidi ya Al Ahli Tripoli ambao alifunga bao 1. Kwenye group stage amefunga mabao 3. Ndio mchezaji wa pili kumfuata kutoka kwa Jean Charles. Sasa unasemaje Jean Charles ni mchoyo? Kwa hiyo sio kwamba Jean Charles ni mchoyo, ila wachezaji wenzake wanashindwa kumsaidia Jean Charles kwenda kumpa matokeo, kuisaidia Simba kwa ujumla iweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Siku moja ile Simba anaenda kucheza na Stellenbosch. Niliandika kitu kimoja kwenye Instagram, watu walizungumza mambo mengi sana by the way. Lakini unajua Simba kwenye eneo la mbele wana wachezaji bora wawili ambao wana hadhi ya kucheza Simba, wawili ama watatu.
Ambaye ni eneo la mbele.
Wachezaji yani kusema kuanzia kwa eneo la kutoka kwa eneo la kiungo mshambuliaji kwenda mbele, tulijumlisha ile eneo lote.
Anatoka kwenye striker au nani? Wawili tu.
Kwenye eneo watatu, kutoka kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kwenda kwa washambuliaji.
Kwa washambuliaji wenyewe.
Wana wachezaji watatu tu ambao wana hadhi ya kucheza Simba.
Ambaye ni nani na nani?
Ni Jean Charles Ahoua, ni Kibu Denis na Elie Mpanzu. Hao wachezaji watatu peke yao ndio ambao wana hiyo hadhi ya kucheza Simba ya sasa. Timu ya 4 barani Afrika, hao ndio wachezaji wenye hadhi ya kucheza pale. Au wengine wote wapo kwa sababu walishasajiliwa, watu walifanya makosa kwenye usajili, wako pale. Kwa hiyo huwezi kuwaondoa. Lakini viwango vyao ni vya kawaida, yani hawastahili kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba. Na ndio maana unaona Simba inashindwa, inapata sana shida kwenye eneo la mbele. Niliandika kitu kimoja nikasema, sio kwamba Simba hawana uwezo wa kutengeneza nafasi. Wanatengeneza nafasi, lakini wanahitaji mtu ambaye atatana kama Elie Mpanzu, atatana hapo amsaidie Elie Mpanzu kuibeba Simba. Na kweli kwenye mchezo Stellenbosch walikuja na mpango mmoja wa kumbana Jean Charles. Jean Charles alibanwa vizuri sana.
Hakuweza kuwa na hatari sana akiwa na mpira kwa sababu mbele yake unakuta watu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo analazimika kupiga pasi kwenda pembeni kwa Shomari Kapombe au Kibu Denis au Elie Mpanzu au pasi kurudi nyuma, lakini sio pasi ya kwenda mbele kwa sababu amebanwa eneo la katikati. Na walimbana kwa sababu wanajua yule ndio kiungo hatari kwenye kikosi cha Simba.
Na mashabiki wengi wanamlaumu kwa kupiga back pass
Ndio kwa sababu sasa shabiki siaelewi. Yeye amekunywa zake uji huko tu anaangalia tu mpira, kila mtu anapiga pasi anaona jambo la kawaida. Lakini alikuwa amebanwa. Kwa hiyo kupiga pasi ya kwenda mbele ilikuwa inashindikana. Option ambayo alikuwa nayo ni kucheza pasi kwenda kwa wings wake, kushoto na kulia, au kucheza pasi ya kurudi nyuma. Na ule ni mpango ambao walikuja nao Stellenbosch. Kwa hiyo mtu ambaye alibaki kuwa huru alikuwa ni Elie Mpanzu peke yake. Na ndio maana alikuwa anaonekana yeye Elie Mpanzu, Kibu Denis na Shomari Kapombe ndio alikuwa star man wa Simba kwenye eneo la mbele, na sio wachezaji wengine wowote, kwa sababu wale wengine ni watu ambao yaani ubora wao hauna uwezo wa kuamua kitu au kuleta taswira ya tofauti kwenye ujengaji wa shambulizi la Simba au kwenye umaliziaji wa shambulizi la Simba. Na ndio maana ukimuondoa Elie Mpanzu kwenye ule mchezo Shomari Kapombe na Kibu Denis, hakuna mwingine ambaye aliperform vizuri. Lakini mpango mzuri wa Stellenbosch kumkabili Jean Charles ulifanikiwa. Na kwenye hii mechi ya pili ni mechi ambayo pia naamini Stellenbosch pia watakuja na mpango wa kumkaba Elie Mpanzu kama ambavyo walikuwa na mpango wa kumkaba Jean Charles Ahoua akafanikiwa, na ndio hivyo hivyo wataenda kutengeneza mpango wa kwenda kumkaba Elie Mpanzu, na naamini watafanikiwa. Na hapo ndo utaiona Simba sasa ni kama imekufa sasa. Maana itamtegemea tena nani? Kibu D. Sasa Kibu naye ni wale wachezaji wetu ambao tunasema hiyo siku ameamkaje? Yes, nguvu kubwa atatumia, lakini finishing yake ni zero. Yaani anaweza akafanya kazi kubwa kweli, lakini pasi yake ya mwisho ukaja kushika kichwa ukasema imekuwaje tena?
ama kukutengenezea faulu.
Yes, hivyo ndio vitu ambavyo anaweza kuvifanya. Kwa hiyo sometimes watu wanavyoiona Simba kwa sababu inashinda wanaona kama Simba imekamilika. Lakini Simba ina wachezaji watatu tu wenye hadhi ya kucheza Simba kwenye eneo la kiungo mshambuliaji mpaka kwenye eneo la ushambuliaji.
Umezungumza kuanzia kiungo wachezeshaji katikati mpaka washambuliaji. Tukizungumza sasa eneo la ulinzi, mbele umeona wachezaji watatu. Eneo la ulinzi kwa wana Simba.
Of course eneo ambalo limetulia kwa sababu eneo la ulinzi la Simba nadhani magoli mawili tu ambayo wamefungwa kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja mmoja. Na magoli yote mawili ni magoli ya Che Malone Fondoh. Mechi moja ya ligi dhidi ya Coastal Union na mechi dhidi ya nani ugenini kule dhidi ya Bravos. Ilikuwa Constantine, yes. Haya mabao mawili ndio mabao ambayo yamesababishwa na makosa ya mtu mmoja mmoja. Magoli mengine ambayo wameruhusu ni kutokana na makosa ya Musa Pimpin Kamara. Mechi dhidi ya Coastal Union mabao mawili, mechi dhidi ya wale Al Masry mabao mawili ya ugenini. Yes. Kwa hiyo ndio makosa ambayo pia yamefanywa na mtu.